Lakini unavunja mkataba ili uingize mchezaji mwingine, alafu baadaye unashindwa kumlipa stahiki zake, lazima utapata matatizo, kwa sababu FIFA wako macho sana katika kuwalinda nini wachezaji zetu, sababu hivi vitu vinafika mbali, FIFA wanasikia, CAF, mambo haya yanafika mbali.
Nadhani kwa nini
Unaonekana vilabu vyetu kumbe hii ligi yetu ni jina tu, lakini ubora haufanyi nini, haupo, na wachezaji hawatendei haki. Alafu
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
na ile michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kuna mengi yanazungumzwa, uwepo wa majina ya wachezaji ambayo yanazungumzwa kusajiliwa ndani ya Simba Sports, anahusishwa Fei Toto pamoja na Kinzumbi, tutagusia hapo, lakini pia hata kwa wananchi Young Africans tutagusia. GB 64, tuanzie kwako, nyumbani kwako Simba Sports Club, mwanzo katika msimu bora kwelikweli, mechi 3 alama 9, Simba yako
Kikubwa tunachohitaji ni mwendelezo, na tunachomomba Mungu ni mwendelezo, tuwe na mwendelezo mzuri, sawa, ili tuweze kufanikisha malengo yetu, kwa sababu msimu wa mwaka huu ndio maana tukaupa jina unaitwa Ubaya Bwela. Yaani ukitia mguu tunatia chuma, umeelewa bwana? Ukiruka ukuta tunaruka ukuta, umeelewa? Ndio msimu huu. Yaani msimu huu hatuna mchezo. Ukicheza mpira tutacheza mpira, ukionga marefa tutaonga marefa. Yaani msimu huu hatuhitaji kupoteza, umeelewa? Yaani msimu kinachotakiwa ni pointi 3 tu ndio tunazozihitaji sisi, iwe isiwe, tunachohitaji ni pointi 3, ndio mikakati yetu.
yani iwe si
Ili tuweze kuwa mabingwa lazima kila mchezo wetu uwe fainali, tushinde mchezo wetu. Na hili limejionyesha kwenye michezo mitatu. Tushacheza mchezo na Tabora, kachezea chuma 3. Tushacheza mchezo na Fountain Gate, kachezea chuma 4. Wakawa wanasema hawa wawili ni wabovu. Sasa tukamwita huyu anayeambiwa yeye mzima, ndio tulikutana naye jana. Na mbaya zaidi, yeye ndo amechagua kitanda cha kwenda kulala na sisi. Kachagua kitanda cha Amani Stadium. Tumeenda kumshughulikia kule kule. Chuma ngapi? Chuma 2. Kwa hiyo sasa hivi wamebadilisha maneno. Weshaanza kusema oh, magoli yale yalikuwa sio halali. Sasa watafute wao magoli halali. Sisi tunachohitaji ni pointi 3 na goli ambazo hazipungui goli ngapi? Goli 2. Kwa hiyo sasa hivi tuna goli 9, pointi 9. Ina maana wastani wa kila mechi goli 3, pointi ngapi? Pointi 3.
Nasema kwamba msimu huu ni ubaya ubwela, yani liwalo lifanyalo liwezekanalo, Simba lazima ibuke na ushindi. Nataka kusema kwa mechi ya jana na lawama ambazo kwanza zinatolewa na baadhi ya wachambuzi pamoja na mashabiki wa watani zenu, upande wa watani zenu, kwamba mlibebwa kwenye mechi ile. Marefa wameanza kuwabeba mapema. Nataka usemaje hapa? Kusema kwamba liwalo na sio Simba lazima achukue ubingwa.
Kwanza usiwaite wachambuzi. Ukimwita mchambuzi maana yake unawavunjia heshima wachambuzi. Unaposema mtu ni mchambuzi ni nani? Maana kuna mchambuzi na mshabiki. Hawa ni mashabiki, especially wa upande wa pili, wana mapenzi ya upande wa pili. Inawezekana ikawa jina anaitwa mchambuzi, lakini mimi nikawapa majina wanaitwa wachambuzi wa mchongo. Kwa sababu mchambuzi wa mpira huwezi, mchezaji amekuja na profile zake zote kutoka kwenye ligi zao. Unapomzungumzia mtu kama Augustine Okejepha, ni MVP wa ligi ya nini? Ya Nigeria. Na Nigeria tunaijua ni ligi ya aina gani? Umeelewa eh? Ingawa ni ligi ndogo kuliko ya Tanzania, lakini still Nigeria ni taifa la mpira. Nigeria ni taifa ambalo limecheza mpaka robo finali ya kombe la nini? La dunia. Ni timu ni nchi ambayo ishawahi kuchukua kombe la dunia la Olympic. Umeelewa? World Cup. Walishawahi kulichukua, wamemfunga Brazil nusu finali, wakamfunga Argentina finali. Nigeria. Nigeria ni nchi ambayo imetoka wachezaji wakubwa. Kina Nwankwo Kanu wametoka Nigeria, kina George Finidi, kina JJ Okocha, kina Sunday Oliseh. Wote wametoka wapi? Wametoka Nigeria. Umeelewa? Kwa hiyo ni nchi ambayo inaheshimika, ina vipaji vya mpira. Kwa hiyo lazima umpe heshima Augustine Okejepha. Timu aliyotoka ni Rivers United, amecheza mpaka robo finali ya kombe la nini? La shirikisho. Si umeelewa? Unapomzungumzia mtu kama Jean Chazawa, ametoka Ivory Coast. Umeelewa bwana? Nchi ambayo imetoa timu ambayo tayari ishachukua ubingwa wa klabu bingwa, ASEC Mimosas, Ishacheza nusu fainali ya kombe la shirikisho. Ishacheza robo fainali msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo ligi yao nao vile vile ni bora, ingawa haijatoka ASEC. Lakini bado umeelewa bwana, ligi yao bado iko bora. Isipokuwa ubora wao umepitwa na Tanzania kwa sababu Tanzania Simba amefanya vizuri sana kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo ameiweka juu renki ya nchi ya Tanzania. Na Yanga ndo amechangia msimu wa mwaka jana. Umeelewa? Unapomzungumzia mtu anaitwa Debora Fernandes, ametoka Angola. Sa nchi ambayo ni ya mpira na ametoka vilabu vya mpira. Unapomzungumzia Ateba ametoka USM Alger. Mtu ambaye amecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu wa mwaka jana, ametolewa kutokana na makosa ya kinini? Ya kisiasa. Hakucheza nusu fainali, alitolewa, lakini ametoka USM Alger, timu ambayo imecheza mpaka fainali kombe la shirikisho. Wachezaji wamekuja na profile zao. Abubakar Hamza ametoka Super Sport. Umeelewa? Shemalo Nishondo alikuwa anacheza timu ya taifa ya Kameruni. Ametoka nchi ya Kameruni ambayo Kameruni wamecheza robo fainali ya kombe la dunia. Na 16 bora kombe la dunia anaingia mara kwa mara. Ameshabeba makombe ya AFCON. Lakini leo wachambuzi hao hao wanakuambia Simba wamesajili panyarodi. Simba wamesajili wachezaji wadogo. Yaani mchambuzi anasahau kwamba mpira ni umri. Mpira wa sasa ni commitment. Swala la mchezaji kujitoa na swala la commitment inatokana na morali. Morali inatengenezwa na wachezaji wenye umri mdogo kwa sababu wana uhitaji wa kutoka timu moja kwenda timu nyingine kubwa. Ndio maana wanajituma ili wapate kuonekana kwenye viunga vikubwa ili wapate kusonga mbele.
Jemedari Saidi anakuambia kwamba mnyama mechi dhidi ya Azam magoli yale kama offside yale, mbeleko ulihusika sana jemedari huyo.
Kwanza mimi nawasifu Azam. Unajua watu wengi wakishangalia mpira, timu ikienda mapumziko na wao akili zao wanazifanya ziwe mapumziko. Angalia uchambuzi, wachambuzi si wamechambua? Mistari si imechorwa ya offside? Si imeonekana kwamba Ateba alikuwa katika onside? Sema spidi ya Ateba baada ya ule mpira kuinuka. Sheria ya offside ni ngumu. Sheria ya offside, mguu unapogusa mpira offside ishavunjika. Ina maana mpira ukishapigwa tu huyu akishakimbia, kama akiwacha hata akiwatangulia mpira wakati unakuja, huyu offside hapa hamna, yuko onside kwa sababu mpira ushainuka juu, ushaguswa na mguu. Umeelewa? Kwa offside inakuwa wakati mchezaji kabla ya hasa ile ya Ngoma na offside. Libounce ni kipa ametema. Kwanza lile wanaangalia offside ya Ngoma. Hawaangalii ule mpira kipa kauokolea ndani, lile ni goli tayari. Lile goli alitakiwa apewe Kibu Dennis. Kwa sababu golikipa ameuokolea ndani ya chaki ule mpira. Anautoa Ngoma ndo anakutana nao anarudisha. Sasa mpira wa rebound tangu lini ukawa offside? Kwa hiyo wachambuzi wetu ni wachambuzi wa mchongo. Maana ndio maana mimi naita usiwaite wachambuzi, waite mashabiki. Ni wachambuzi wa mchongo. Ni wachambuzi ambao tayari wana vilabu vyao wameviweka wapi? Kifuani.
Hans Rafael, unampata Hans Rafael?
Namfahamu vizuri.
Anakuambia Simba kombe la shirikisho kwa Simba hii na usajili waliofanya hao ni kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi, na mnyama Simba akafanikiwa kufuzu.
Ndio hayo hayo tunazungumza. Ndio hao wachambuzi. Unakuta mtu ana miaka 24, 25, baada ya katika field of playing, awe anacheza mpira miaka 24, 25, yeye anachambua mpira. Huo mpira kaucheza saa ngapi? Amecheza timu gani? Mimi kuna wachambuzi na waheshimu. Amri Kiemba kacheza mpira timu ya taifa, Simba, Yanga, Azam. Maestro Ibrahim Maestro amecheza mpira. Jemedari Saidi wamecheza mpira. Lakini ingawa sometimes Jemedari Saidi naye anakuwa na unafiki unafiki. Ana mapenzi fulani wa timu fulani.
Mwananchi
Umeelewa? Yule ni mwananchi. Yuko wazi kabisa ni mwananchi.
mbona kama anawakandia muda mwingine
Anaumia, anaumia. Anazuga tu akiwa anaumia. Yule ni Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo bado ana mapenzi na vilabu. Hakai kwenye uchambuzi. Unapoitwa mchambuzi, maana yake wewe unakuwa ni nini? Unakuwa nani ya line. Yaani haupo huku wala huku. Umeelewa? Kama Tanzania tulivyojiita nani alignment movement, tulivyoanzisha nani alignment movement na baadhi ya nchi za Kiafrika kwamba hatuko upande wa nini wa capitalist wala upande wa nini wa socialist. Si tuko katikati.
wanaumia kwa kuona Simba imeanza vizuri msimu huu, ama kitu gani kinauma?
Ndio hicho. Yaani wao walitaka Simba iendelee kuwa vile vile kubolonga bolonga. Sasa uongozi msimu huu umesimama imara, umefanya sajili zilizokuwa bora, na tulishawaambia kwa sababu baba amerudi nyumbani, na baba akiwepo nyumbani huwa Watoto wanakula chakula kilichokuwa bora. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki na wanachama wa Simba tunakula chakula kilichokuwa bora. Kwa nini? Kwa sababu tayari baba yetu Mo amerudi ndani ya nini? Ndani ya Simba. Bajeti ni kubwa.
Tu.
Yaani huo ni mwanzo, bado watafly na show. Yule ana hatari. Kwanza ni Fuadi ambaye ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya watatu au wawili. Anapokuwa hapo kiwanjani hakuna beki anayepanda. Wewe umeona jana Azam walikuwa wanaanzisha mpira nyuma. Ile gigging press anaoifanya yeye na Joshua Mutale na Kibu Dennis. Mipira mingi tulikuwa tunawapokonya kule kule juu kwao juu. Azam walikuwa wapandi. Kwa Simba sio timu ya kawaida, Ateba sio mchezaji wa kawaida. Bado watazungumza sana. Walianza kwanza hizi timu tunazocheza nazo mbovu. Wameona tumemfunga Azam sasa. Kwa sababu Azam alishasema Azam ni bora. Sasa hivi wamebadilika, wanakuambia magoli ya offside. Azam amefunga magoli mangapi akakataliwa? Umeelewa? Azam amefunga magoli mangapi akakataliwa? Leo nazungumzia beki ya Simba. Ni beki ambayo inacheza kwenye format ya hatari. Yaani Bakari Hamza pamoja na nani na Che Malone Fondoh. Namba 6 akisogea juu wakati anaenda kupandisha mashambulizi. Tayari kati ya Che Malone Fondoh au Bakari Hamza anasogea kwenye nafasi ya namba 6. Alafu Kamara anatoka anakuja kukaa kwenye nafasi ya center back. Wanakuwa ma center back wawili. Yaani kipa anakuwa center back. Goli liko tupu huko nyuma. Umeelewa? Umeelewa? Kwa namba 6 anasogea kwa midfield. Midfield anasogea kwa namba 10. Namba 10 anasogea ndani ya box. Kwa hiyo Simba wanakuwa wanacheza na viungo watano katikati ya kiwanja. We Azam unawezaje kucheza mpira? Na ukitaka kuwaweza Azam, wewe wazidi kwenye viungo. Sababu Azam hajifahamu na viungo wengi. Kwa ukiwazidi kwenye viungo katikati ya Azam umewamaliza. Na ndio alichokifanya jana Fadlu Davids. Tumewachezeshia viungo watano. Yaani alikuwa Chinchazau, alikuwa namba 10 lakini alikuwa anashuka anacheza kama kiungo. Umeelewa? Ukija Debora Fernandes, ukija na nani? Na Fabrice Ngoma. Sawa, na Che Malone Fondoh au Hamza walikuwa anasogea naye anacheza kama kiungo. Alafu Kamara anasogea. Shabalala Kapombe wote walikuwa wanafinya ndani. Wanatumia kama ma wing backs. Alafu Kibu Dennis pamoja na Mutale wanafinya wapi ndani? Kwa hiyo viungo wangapi? Watano. Wewe unawezaje kucheza mpira na Simba?
Musa Kamara, unaona mpecheka jina wameita Spider-Man. Man of the match dabi ya Mzizima. Mmoja kati ya makipa ambao kwa muda mchache sana ameonekana kuanza kumiliki clean sheet mpaka sasa hivi katika ligi ya Tanzania bara. Vipi?
Kwanza tangu aanze kudaka ndani ya Simba, nadhani amefungwa goli hili la hapa la klabu bingwa na goli la Yanga kwenye kombe la Hisani. Umeelewa? Ndio magoli aliyofungwa nani? Musa Kamara. Si umenipata hapo? Kwa hiyo ni golikipa ambaye yuko vizuri. Na wengi wanapinga kupewa man of the match jana, anakuambia amefanya save moja. Shoot on target wale wamepata moja. Angalia mipira aliyokuwa ana save na jinsi gani alivyokuwa anaituliza timu na anaichezesha timu, ndio utapata uhalisia wa nani? Wa Musa Kamara. Alikuwa anatoka anact kama center back. Mipira yote alikuwa anapigwa counter attack, mipira mirefu yote alikuwa anaanza kuicheza yeye kabla ya mabeki wake. Umeelewa? Anaweka kifuani, anashusha, anaanza. Kwanza alitoa assist. Yaani kama Chabalala angeitumia vizuri ile ilikuwa ni clear assist. Yaani kutoka moja kwa moja kwa Kamara mpaka kwa Chabalala. Chabalala mwenyewe tu ndio kaenda kupiga shuti katoa nini? Katoa nje.
Yule sio golikipa tu.
Yule sio goalkeeper, yule ni sweepers. Kwa hiyo kutokana na modern football, magolikipa wanatakiwa ma sweepers. Kwa hiyo ile kazi yake ya sweepers ameifanya vizuri, ndio maana akapewa man of the match. Sio akapewa man of the match kwa sababu ya kufanya save kudaka. Jinsi the way wanavyotakiwa magolikipa wa kisasa wacheze.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameanza kumuimba Debora Fernandes. Wananchi wanakuambia wazi ya kwamba huyu ni shida nyingine katika ligi ya Tanzania. Tunaona bwana, wananchi wameanza kukubali.
Wanasemaga wenyewe. Ndio maana nikakwambia Simba ni timu inayoprove kwa vitendo. Sio waliwaita Panyarodi na msemaji wao, wachezaji wa Simba ni Panyarodi. Wataongea mmoja mmoja mpaka Ateba sasa hivi washaanza kumzungumza kwamba da jamaa yule kwamba kumbe ni stake. Wanazungumza wenye Bakari Hamza tayari wanamuongelea, Kamara wanamuongelea. Kwa hiyo bado wao wenyewe wataongea, sisi tuna prove kwa vitendo. Wao wanaposema mchezaji fulani uko hivi anakuonyesha kiwanjani. Timu ya Simba iko hivi tunakuonyesha uwanjani. Azam wameongeaongea, oh Simba hii mbovu sijui nini tutaifunga.
Tumeenda tumemburuza. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tuna prove kwa vitendo. Kwa hiyo atawazungumza wenyewe wachezaji wa Simba. Simba ni timu ambayo inajiintroduce yenyewe, inajiexpress yenyewe. Sio sisi, wao wataongea wenyewe kutokana na vitendo vinavyofanywa na timu ya Simba.
Unaona huu mwaka bora. Huu ni mwaka bora kweli.
Huu ni mwaka bora kwetu
Bora. Wana Simba pamoja na yote na kuanza ligi vizuri na michuano ya kimataifa, lakini muona baadhi ya watu wanakwambia bosi Mo bado tunamtaka Faisal Salum Feitoto. Nasikia wengine
ili atimize ndoto yake. Na akija Simba na uhakika tunampeleka Ulaya. Simba ni njia panda Ulaya kwa wachezaji. Umeelewa? Kwa hiyo Feitoto atakuja ndani ya Simba, wala usiwe na wasiwasi. Kazumbi hayupo ujue TP Mazembe. Yuko Morocco si wapi huko. Muda wote ujue anadondoka. Kama wale wanaobisha waendelee kubisha, lakini sisi ndio tunawaambia wenye Simba yetu.
lakini alikuwa anahusishwa na watani zako sana Kizungu.
Ana hela. Wamemzungumzia Kazumbi tangu mwaka jana, sasa wameweza kumsajili. Wewe una hela kumsajili Kazumbi? Hawana hela.
Yanga ina hela.
Wao usajili wao kusogeza sogeza. Labda wasogezewe wachezaji kutoka Singida Black Star pale.
Mbona Chama walifanikiwa na wanamlipa mshahara mkubwa.
Chama ni mchezaji ambaye Simba alishamwacha. Umeelewa? Simba alishamwacha, mkataba umeisha. Baada ya kuisha mkataba Simba ameachana naye. Ndio amemchukua. Kwani ni Chama tu? So amemchukua na Baleke, tulimwacha Simba. Okra Magic tulimwacha Simba ambaye sasa hivi anawasumbua Baleke. Nani? Huyu nani? Okra Magic. Sana anasumbua. Sikuna kesi. Au shaisha. Sikapeleka kesi FIFA. Kadai hela, wameambiwa walipe milioni 200 sio na 50 na ngapi. Wamechelewa kumlipa mwamba, wamedai wamekataa kulipa. Kaenda tena wapi? Ameenda tena FIFA, ameshinda kesi.
Hiyo inabidi tuijadili vizuri, tumalizie kwanza hapa. Hilo la Yanga na Okra tutakuja kulijadili vizuri. Kwa nini Yanga inakuwa hivi? Tumalizie hapa kwa Simba. Kocha Fadlu Davids, unaamini ya kwamba kupitia yeye Simba msimu huu itafanya makubwa kimataifa na pamoja katika ligi ya Tanzania?
Kwanza watu wengi hawajui Fadlu Davids. Fadlu Davids, Simba anafungwa goli 3 hapa bila na Raja Casablanca. Fadlu Davids alikuwa kocha msaidizi. Baadaye akaenda akawa kocha msaidizi tena Orlando Pirates. Umeelewa? Orlando Pirates ikafika mpaka finali kombe la nini la shirikisho. Kwa amevaa medali za nini? Za shirikisho, za mshindi wa pili. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa na experience kubwa. Alafu ni mwalimu kijana, bado yuko kwenye tasnia ya ukocha akiwa kama kijana. Ana miaka 43. Kwa hiyo mimi naamini anafanya makubwa, na msimu huu Simba tunamtengenezea CV ya kuvaa medali ya dhahabu ya nini? Ya kombe la CAF.
Kuna watu wanakuambia kwamba endapo kocha kama Robertinho angeletewa wachezaji hao ambao wako Simba sasa hivi, kwa sasa hivi, basi inawezekana na yeye angefanya makubwa zaidi ya haya ambayo ameanza kuonekana kwa Fadlu.
Hiyo ni kawaida kwa mwalimu. Umeelewa bwana Robertinho kweli kipindi kile alikuwa na wakati mgumu. Umeelewa? Wachezaji wa Simba walikuwa sio wabaya, isipokuwa wengi walikuwa umri umeenda. Alafu pili vile vile uongozi ulikuwa bado haujasettle au katika resting position. Umeelewa? Wana Simba wenyewe tulikuwa tumegawanyika gawanyika. Yaani slogan ya Simba nguvu moja ilikuwa imepotea. Ndio pale Simba umeona kama ilikuwa inafanya nini? Inayumba. Lakini Robertinho kama angekuwa katika kipindi hichi tumetulia, angefanya naye makubwa vile vile kama anaofanya nini Fadlu Davids.
Kama ambayo anayafanya Fadlu Davids, wangefanya makubwa kweli kweli. Bwana GB, nimepita pita zangu katika platform mbalimbali huko mitandaoni, nakutana na post zinasema ya kwamba Young Africans waamuliwa na shirikisho.
Taba inaendeshwa na wanasheria. Wanasheria ndio wanaotengeneza contract. Kwa hiyo kitengo chao cha sheria hakiko vizuri.
Unaweza kuwashauri watani zako?
Waache hili swala mara moja. Ligi yetu sasa hivi ni kubwa. Ligi yetu ni namba 5 barani Afrika. Ligi yetu imekuwa. Timu za Afrika sasa hivi zinaogopa timu za Tanzania. Sio Simba, sio Yanga, wote wanaogopwa. Kwa hiyo tunapofanya hivi vitendo tunapunguza sifa za timu zetu. Sababu hivi vitu vinafika mbali, FIFA wanasikia, CAF, mambo haya yanafika mbali. Unaonekana vilabu vyetu kumbe hii ligi yetu ni jina tu, lakini ubora haufanyi nini, haupo, na wachezaji hawatendei haki. Alafu cha pili tunapoteza wachezaji wale bora ambao wangekuja wangeleta mvuto kwenye ligi yetu. Wachezaji watakuwa waoga kuja kuchezea nini ligi yetu.
Kwa hiyo sio mambo mazuri, sisi tunakemea.
Yanga wanaidhihirisha ligi yetu.
Ili Yanga wanatakiwa waache mara moja ili swala waondokane nalo, wamalizane na wachezaji. Kama umeamua kumvunjia mchezaji mkataba, basi mpe stahiki zake, achana naye kwa usalama, kama wanavyofanya Simba, wanavyofanya Azam.
GB64 anamalizia kwa kusema hivyo, kama mnamalizana.
Kumi bora. Kama akijitahidi akiingia robo finali, anaweza kaingia kwenye kumi bora. Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa wajirekebishe. Kama tatizo ni wanasheria, basi injinia anatakiwa akae chini na hao wanasheria wake, awaangalie wanasheria wake katika utendaji wao wa nini wa kazi, especially kuhusu masuala nini ya mikataba. Na kama tatizo ni pesa, mashabiki wa Yanga ni wasikivu. Waambie tu jamani, changeni tulipe madeni ya watu. Na wasipende sana kujikweza, waishi wanavyoweza, sio wanavyotaka. Ukiishi unavyoweza hutopatwa na matatizo. Ukiishi unavyotaka utapatwa na matatizo. Kuna kipindi una uwezo wa kusajili mchezaji wa bilioni 1 na kumlipa mshahara takriban milioni 40. Usilazimishe. Sajili mchezaji ambao una uwezo naye, mlipe mshahara ambao timu yako ina uwezo naye kulingana na bajeti yako. Una uwezo wa kumvunjia mchezaji mkataba, basi endelea, mtoe kwa mkopo, endelea kuishi naye. Umeelewa? Kama unahitaji hiyo nafasi uingize mchezaji mwingine. Lakini unavunja mkataba ili uingize mchezaji mwingine, alafu baadaye unashindwa kumlipa stahiki zake, lazima utapata matatizo, kwa sababu FIFA wako macho sana katika kuwalinda nini wachezaji.
Nadhani kwa nini matatizo hao wanapata Young Africans tu, lakini hatuyasikii kwa Azam wala kwa Simba. Kukicha tunasikia mara Yanga wamefungiwa kusajili kutokana na kushindwa kumlipa mchezaji fulani. Nadhani kwa nini inatokea kwa Yanga tu, sio kwa Simba, sio Azam?
Unajua kuvunja mikataba ni pesa. Hapa mimi ndo ninaposhangaa wanaposema Yanga wana hela. Kama wangelikuwa na hela haya matatizo yasingetokea. Si unaona? Kwani Simba amevunja mikataba ya wachezaji wangapi? Simba amevunja mikataba ya wachezaji wangapi? Fred Michael kavunjwa mkataba kaondoka. Pao Marijobe kavunjwa mkataba kaondoka. Abakari Sali kavunjwa mkataba kaondoka. Bareke alivunjwa mkataba kaondoka. Umesikia wanadai? Ina maana Simba inamilikiwa na nani? Sina Mo. Mo ni tajiri namba ngapi barani Afrika? Umeelewa? Tanzania ni tajiri namba ngapi? Azam Bakhresa ni tajiri namba ngapi? Namba 2. Mo namba 1, namba 2. Na kwa nini hizi timu zao zinazomilikiwa na tajiri namba 1 na namba 2 hazikutwi na haya matatizo ya madeni FIFA? Kwa sababu wasi wana hela. Sasa wewe jiulize, huyu mwingine, hii timu nyingine inamilikiwa na tajiri namba ngapi barani Afrika?
Watu wanasema kwamba tajiri wa Yanga hana fedha za kuwalipa wachezaji ambao
Unawezekana fedha uko nayo, kwa sababu mpira sio lazima.